Kibali cha Mungu kiwe juu yako, na kibali mbele ya mfalme huyo, mbele ya huyo mfalme uwe na kibali, ili hata unapotoa mawazo yako yasikataliwe, ili hata kama unapotoa mchango wako wa fikra ukafanyiwe kazi, kwa sababu wakati mwingine hao wafalme wanaanguka kiuchumi kwa sababu ya kutokusikiliza mawazo yako. Bwana akamwambia Abraham, fanya kama alivyokuambia Sara, na kuombea kibali kwa jina la Yesu. Uwe na kibali, uwe na kibali, uwe na kibali, na usiwe na kiburi, maana kiburi hakitakiwi. Hakuna kiburi wala majivuno asiwepo. Roho ya upole na kiasi iwe juu yako, lakini kibali kiwe kikubwa sana. Uanze kuulizwa hata kushirikishwa, ni nini kifanyike, ni nini kifanyike, ni nini tuanzishe, ni nini tufanye. Kwa jina la Yesu ninakuombea kibali, na uwe na mawazo mapana, uwe na fikra pana, uwe unafikiria kwa ukubwa, na Roho Mtakatifu akakuongoze na akakusaidie kuona kwa jina la Yesu. Mali huwa zinapanda na kushuka, lakini nategemeana sasa na ushauri wako. Wakati mali zinapatikana, unashauri nini ili kuendeleza, ili kutokuishiwa? Wewe ukawe na hiyo neema, ukawe na hiyo neema, ukawe na hiyo neema. Mungu akutunze, Mungu akufunike na kutendee mema katika jina la Yesu. Tumefika hapa tulipofika. Kumbuka Jumapili tutakuwa na kusanyiko la kubatizwa. Yaani tunatamani tuloe Roho Mtakatifu, tunatamani tuzame katika Roho, tunatamani kwa sababu kuna vitu vingi vitachipuka, kuna huduma nyingi mko nazo na Yesu atafanya kwa ukubwa. Jumapili jitahidi ufike mapema, usiache. Andaa sadaka yako nzuri, andaa moyo wako, jiweke tayari, maana Yesu anasema watendakazi ni wachache. Kwa hiyo lazima akutumie wewe, akubariki, akuinue, aanze kufanya kazi na wewe. Mungu akubariki sana na kutunze kwa ukubwa, na wale mnaofanya mazoezi.